Zangu, tumsifu Yesu Kristo. Nisikia katika somo la kwanza habari za Musa ambaye ndiye huyu aliyewasafirisha Waisraeli kutoka Misri kwa msaada wa Mungu. Aliwasafirisha akiongozwa na Mwenyezi Mungu, akionyesha mbele ya watu nguvu kubwa ya Mungu, uwezo wa ajabu wa Mwenyezi Mungu. Yale mazingira waliopita yasingewezekana kupitika kama sio msaada wa Mungu. Kwa hivyo alikaa nao, alisafiri nao, na baadaye katika kipindi kile cha safari inayoendelea jangwani walikuwa wote. Sehemu hii ya maandiko inaeleza wakati walipokuwa jangwani jinsi walivyokuwa, kwamba Musa njiani alipewa wasaidizi akiwemo Yoshua, lakini wanatajwa na wazee wengine 70 ambao nao walipewa wajibu wa kumsaidia Musa baadhi ya mambo, hata kazi ya kuomba walifanya. Kwa kadiri ya somo hili tunawasikia watu wengine ambao hawapo katika hili kundi la hawa wazee 70. Hawa wazee walikuwa hemani, mahali rasmi ambapo walikuwa wamepewa majukumu yao. Lakini kuna wengine waliokuwa kambini wenye imani walipokea Roho Mtakatifu kama ambavyo hawa wazee baada ya kuombewa walimpokea Roho wa Mungu. Na hawa wakaanza kuomba na walianza kutabiri. Sasa matokeo ya hiyo kazi yao ni nini? Katika sehemu ya kwanza tumesikia kwamba wale ambao wamewaona kwamba wanafanya hiyo kazi na hawako hemani waliwashtaki. Walipeleka mashtaka yao kwa nani? Kwa Musa, kwamba tumewaona huyu Eldadi na Medadi wako kambini, wanatoa unabii, wanatabiri. Hawakufanya jambo baya, lakini hili shtaka lilipelekwa na watu ambao walijisikia vibaya kwa kuwaona tu wanafanya kazi ya unabii na wao hawako kwenye kundi. Kwa hiyo walipeleka ujumbe haraka kwamba tumewaona wanafanya hii kazi, wanampelekea Musa. Mmoja wa wale waliokuwa karibu na Musa, msaidizi kabisa, yule Joshua alisema, Bwana, ninaomba uwakataze wasiendelee na hiyo kazi. Naona eh? Ninaomba uwakataze kabisa wasiendelee na hiyo kazi, waache. Majibu ya Musa yalikuwa ni kwamba, yaani wewe umekuwa na wivu kwa mipango ya Mungu, naboresha hilo lakini sema haingekuwa vizuri watu wote wakawa manabii. Kuna kosa gani kama hawa wanafanya mema? Tuache hilo somo hapo kwanza. Tunakwenda kwenye Injili. Injili ambayo tumesikia leo ya Marko sura ya 9. Tumepata pia habari za Yohane mfuasi wa Kristo, yeye pia akiwa na mitume wengine pamoja na wanafunzi walitoa tena shtaka kwa Yesu. Ni shtaka gani? Walimuona mtu akitoa pepo, anawinga pepo, lakini hafuatani nao. Wakapeleka ujumbe kwa Kristo. Hapa wale wa kule walikuwa wamepeleka tu ombi, hawajatekeleza lolote, hawakuzuia. Hawa walishatekeleza sasa. Wanamwambia Yesu, tumemwona mtu anawinga pepo, lakini hayuko kwenye kundi letu, tukamkataza.
Wameshatoa maamuzi kabisa, Walitegemea wapongezwe kama yule wa somo la kwanza kule Yoshua, lakini hakupongezwa. Na kwa Kristo pia ni hivyo hivyo, anasema kwamba huyo ambaye hayuko kinyume chetu yuko wapi? Yuko upande wetu, yuko upande wetu. Kwa maneno mengine, anahitaji pia kuruhusiwa kuendelea. Haya mawazo ya masomo mawili, somo la kwanza na Injili, ndiyo yanatupa wazo la Jumapili ya leo, kwamba upendo wa Mungu ni kwa ajili ya watu wote, na karama za Mwenyezi Mungu, karama anazotoa Mungu na vipaji anavyotoa Mungu ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo tusione wivu, tusione nini? Wivu. Tusiwaonee wivu watu wanaotenda mema, yaani tusiumie, tusihuzunike, tusiteseke kwa ajili ya watu ambao wanatenda wema. Huyu wa somo la kwanza amesema tumeona Bwana analia kabisa, naomba umkataze, naomba uwakataze hao Medadi na Eldadi ambao wanatabiri. Na huyu Yohane, wanafunzi wa karibu kabisa wa Yesu, anasema alimpenda sana, naye pia akaja na wivu. Naonekana bado alikuwa hajaimarika, bado hajaelewa Kristo anataka nini, naye pia analeta kitu kama hiki. Ambia tumemwona huyu mtu anatenda mambo haya, hii ni kazi yetu, nafikiri nafasi yetu, heshima hii ni yetu, sisi ndio tulitakiwa kufanya. Huyu anafanya, tumemkataza asiendelee, sisi tu ndio tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo mimi nimependa wazo hili tulitafakari. Tulitafakari siku ya leo, kwa sababu hili linaonekana ni wazo muhimu kabisa. Na tulitafakari kwanza kwa kuelewa maana ya wivu. Wivu ni nini? Kuna wivu wa aina mbili. Wivu ni wa aina tofauti tofauti. Kuna wivu wa aina mbili, wivu mzuri na wivu mbaya. Wivu mzuri kwa kawaida ni ule wa kutaka kufanikiwa baada ya kuona mwingine amefanikiwa. Kwa hivyo unajifunza, unajiongeza. Kama mtu kajenga nyumba, unakaa karibu yake, hivi alifikia pale vipi? Amefanya fanyaje? Kama kasomesha watoto, basi na wao wanafanya bidii na wakwangu wasome, huyu alifanyeje akafanikiwa? Kama unaona anapata baraka za Mungu, anajitahidi kila kitu, unaona yuko vizuri kanisani, basi na wewe unasema ngoja na mimi nijitahidi, nifuate kama yeye. Wivu mzuri, sio? Lakini sisi tuzungumzie wivu mbaya, mbaya ambao umejionyesha katika haya maandiko na ambao Mama Kanisa ameleta kwetu kusudi na sisi tupate fundisho hapo. Wivu mbaya unamaanisha huzuni, yani kuwa na huzuni au kuchukizwa kutokana na mafanikio ya kimwili na ya kiroho ya wengine. Mwingine amefanikiwa, unaona uchungu kabisa, au amepata sifa fulani unaumia, au amepata madaraka fulani unaumia, unasema bora ingekuwa mimi, ingekuwa mtoto wangu, ingekuwa mume wangu, afadhali ingekuwa mke wangu, au angetoka upande wangu fulani, au kama ni siasa angekuwa chama changu. Hata kama ni jambo zuri, nasema hakuna hata moja linalowezekana pale, wala halihesabiwi. Wivu mbaya. Unaona? Kazi za wengine zote hazifai, bora zingekuwa zangu. Kalima vizuri, shamba lake safi, au ufugaji au nini, tungepaswa kuvutwa na jambo kama hili. Lakini huyu uchungu wa shamba la mtu lililofanikiwa, limekaa vizuri, linamea vizuri, unamuumiza mtu ambaye ana wivu, anatamani kulichoma. Ingewezekana achome kabisa, asipate chochote, hizi mbaazi ziungue kabisa.
Anapata huyu. Kwa hiyo mtu kwa uchungu anaumia akili, moyo unaumia sana, tumbo linakatakata kabisa, masikitiko kabisa. Hakuna kosa lolote, lakini anaugua na presha kabisa, kwa sababu anaona fanikio hili limemuiza, kesho anaona tena lingine. Watu wa namna hii tunao jamani? Au tuko humu humu jamani? Au ndio sisi tunaosema ndio? Ndio sasa inawezekana, eh? Yaani maumivu ya aina hii mtu halali kwa sababu mafanikio, kuna kosa gani moja kufanikiwa? Katika masomo haya leo ndio tunahimizwa kwamba kwa kweli wema wa Mungu una nafasi kwa kila mtu. Ukiona mwenzako anafanikiwa furahi, ukiona mwenzako anabarikiwa na wewe furahi pia, mpongeze, na wewe jitahidi upate wema kama huo, upate baraka kama hizo. Kwa hiyo wivu ni mbaya, wivu mbaya. Na ubaya huu wa wivu tungeweza kufafanua kwa namna nyingi sana. Nilitoa mfano kama mtu amelima vizuri, fanya bidii ujifunze kwake kafanikiwaje. Kama anafuga vizuri, jifunza kwake kafanikiwaje. Kama anafanya biashara vizuri, jifunza kwake. Kama ni mambo ya ibada, yani yuko kwenye mashirika ya sala, yuko kwenye nini, karama mbalimbali, au kama anatoa zaka, toa sema, huyu familia yake maskini anatoa yote. Unaumia kwa sababu mtu kamtolea Mwenyezi Mungu, anafanya majitoleo yake. Badala ya kusema kama huyu anafanya hivi na anapata baraka, na nini, kwa nini na mimi nisijitahidi kufanya hivyo? Mengine na niliyotaja wivu. Lakini tukiendelea mbele kuchambua, na hasa kwa kuzingatia mifano tuliyoona katika masomo haya. Somo la kwanza, wivu mbaya kwa kina Joshua na wengine, na somo la Injili, wivu mbaya, Yohane pamoja na wanafunzi wengine hawakutaka mafanikio mengine. Tuone wivu huu au ubaya wa wivu ni nini? Twende kwa ubaya wa wivu. Kwanza kabisa, wivu unapingana moja kwa moja na fadhila kuu ya mapendo ambayo Kristo ametufundisha, mapendo kwa jirani. Mtume Paulo anatuambia, furahini pamoja na wenye, furahini pamoja na wenye, lieni pamoja na wenye. Kwa hiyo ndivyo hivi, uchungu wa wengine uwe wetu, furaha ya wengine pia iwe yetu. Ndivyo anavyotufundisha. Kwa hiyo leo somo hili tuambia tuwe waangalifu. Huu ni ubaya wa wivu. Napinga kabisa fadhila ya upendo kwa jirani. Kwa jirani. Hii ni waraka wa Mtume Paulo sura ya 12 mstari wa 10. Lakini la pili, wivu unapingana hata na akili ya kawaida. Wivu ni upumbavu. Neno baya kabisa natumia nini? Upumbavu. Mtu anahuzunika kwa sababu ya kitu kilicho chema. Hivi mtu anayehuzunika jambo ni jema, alafu mtu anaumia, anaumia moyo, anapata pressure, tumbo linamtesa kwa sababu ya jambo jema ambalo mtu mwingine amefanya. Huyu si mpumbavu? Ni mpumbavu. Mtu anatakiwa aumie kwa jambo baya, lakini ana jambo jema yeye anaumia. Kwa hiyo mafanikio ya wengine yanamtesa. Wivu mbaya tunauita ni kama upumbavu, kwa sababu ni kujitesa kiakili au hata kimwili pasipo sababu. Wivu wenyewe hamsaidii mwenyewe yule mwenye wivu, wala haumletei chochote, unamletea taabu, unamletea mashaka, unamfanya awe mnyonge, mnyonge kabisa. Wakati mwingine unaona hata kwenye mambo ya wale waliofanikiwa husubutu kwa sababu ya wivu. Sababu ya wivu. Maskini ana wivu, tajiri ana wivu. Wanadamu tuna wivu kwa kawaida, lakini lazima kuutawala. Tawala wivu. Tutoke katika hali hiyo. Leo ndivyo tunavyohimizwa. Lakini tatu, wivu ni dhambi. Ni dhambi ya namna gani? Dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu unapinga ukarimu wa Roho Mtakatifu ambaye ni mpaji wa mema.
Ni mpaji wa karama, ni mpaji wa vipaji hivi. Hey. Kwa hiyo mwenye wivu ona anampinga kabisa, haamini juu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, au anaamini lakini angetaka iwe ni yeye. Kama jambo limefanyika liwe la nani? Kama imesikika mtu mmoja amemwombea mgonjwa, ameweka mkono juu yake, anatamani ingekuwa yeye, sio? Au kama mlisali kama kundi, mnamwombea mtu kapona, sasa nilisali mimi, ni mimi, kila kitu mimi nimeomba sali, ni mimi nguvu yangu. Kwa hiyo wakati mwingine hata kufunika Roho Mtakatifu ni dhambi, dhambi mbaya ambayo inapinga kabisa ukarimu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sababu vipaji vyetu, karama zetu na maarifa na kila kitu tunachopewa tunaviviwa na Roho Mtakatifu. Kwa kawaida hii ni tabia ya shetani. Shetani ana wivu mbaya, ndiye aliyewaonea, aliyewapotesha Adamu na Eva mpaka wakapoteza baraka ya kukaa katika bustani ya Edeni. Na shetani huyo huyo tusipoangalia, tuliopokea neema ya Mungu kwa ubatizo, uzima wa kimungu kwa ubatizo, tukaingia ndani ya kanisa, tukapokea nguvu ya kimungu, tena tukapokea na karama nyingi za Mwenyezi Mungu, tumekuzwa hivi. Shetani huyu anaendelea kuwinda, kuwinda kabisa, atutoe humu, tushambuliane, tudharauliane kwamba sio wewe ingekuwa mimi, au kuumia na kushindwa hata kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu unaoonekana katika sura na mifano ya wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku tukapotea. Leo tunahimizwa tuwe waangalifu. Wivu ni hatari. Wivu ni nini? Hatari. Katika maisha ya imani wivu ni hatari, hatari kabisa. Tumeambiwa tuwe waangalifu. Tufanye nini? Kwanza tuwe waangalifu. Wako watu wanaosema au wataalamu wanasema baba wa wivu ni kiburi. Kumbe wivu una mzazi, eh? Una baba yake. Baba yake nini? Ni kiburi. Kiburi maanake inataka kila kitu kikuelekee kwako, kwako, kwako. Sikii wengine, ukaidi mwingi. Ni wewe mwenyewe na ubinafsi na kila kitu. Na mama yake pia yupo. Mama wa wivu ni majivuno. Ana mama. Kwa hiyo kuna baba kiburi na mama nani? Majivuno. Ukiruhusu haya utapata anguko la ajabu kubwa sana. Ukishakuwa chini ya hao wazazi umekwisha. Wivu unatoka kwenye familia hii. Majivuno haya ni yale ya kutafuta sifa, kutafuta heshima, kutafuta mafanikio yako, hayakuna ya mwingine. Sasa ili tutoke humu leo, tunatakiwa tumwombe Mwenyezi Mungu ili atupe moyo wa kuwa wa kweli na hasa wa kupenda jirani zetu na kuona kwao sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Kumbe wameumbwa kama sisi, Wana vipaji, wana karama walivyopewa na Mwenyezi Mungu kama sisi, watafanikiwa kama sisi, wakati mwingine watashindwa kwa sababu ni wanadamu kama sisi. Kwa hiyo pia tuwaheshimu, wanapofanikiwa tutambue, na wanaposhindwa pia tuhangaike pamoja nao. Hivyo leo tunafundishwa. Sehemu ya kwanza ni kuomba. Namna ya kushinda ni kufanya nini? Kuomba. Ni kuomba. Bila kuomba na kufunga, shetani atapata nafasi. Shetani hatuwezi kumshinda kwa kumtazama au kwa nguvu au kula ugali mwingi au maharage mengi, kwamba nina nguvu ya kutosha nitapambana na shetani. Atakupiga hata uwe na kilo 200. Uzito wa kilo 200, una kitambi, una kitu gani, una kichwa kikubwa, atakupiga tu. Shetani anashindwa kwa sala, kwa kufunga, kwa kujiweka katika hali nzuri, kumruhusu Roho Mtakatifu atende kazi ndani yetu, atende vizuri kazi ndani yetu. Lakini pia tujitahidi kuwaombea baraka na mafanikio wenzetu, hata hawa ambao tunadhani wanapofanikiwa tunaumia. Hebu waombee pole pole, kilema hicho kitatoka.
La pili, tutambue kuwa tofauti zetu hizi za karama tulizonazo lazima zitakuwepo. Watu tuko tofauti, kwa hiyo lazima tuwe na karama tofauti na vipaji tofauti, na tuko hivyo ili kukamilishana. Sisi ni viungo vya mwili mmoja, viungo vya mwili mmoja, na kila kiungo kina kazi yake. Mwingine kama jicho, mwingine kama pua, mwingine mguu, mwingine mkono. Kwa hiyo kwa pamoja tunaujenga huo mwili. Utafanya kazi vizuri kama kila moja kinafanya kazi yake inavyotakiwa. Kwa hiyo lengo kukamilishana, wema wa Mwenyezi Mungu kwa kila moja una maana yake, una nia ya kukamilishana. Hata tunapoishi hata kwenye taaluma hizi kuna tofauti tofauti, mwingine mwalimu, mwingine daktari, mwingine afisa nani, wote tunajenga mwili wa mwanadamu au dunia hii ipate kuendelea. Jambo lingine, ili tuweze kutoka, lazima tuone hasara inayotokana na uwevu. Maovu yanayotokana na uwevu. Ukijua matokeo ya kile ambacho unakiishi au unakifanya, unaweza ukaogopa pia. Tufikirie hasara ya maovu yanayotokana na hayo. Kwanza kabisa nimesema wivu unapingana na amri hii ya Mwenyezi Mungu ya kusema pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo nijua ili kumbe wivu unanitoa nje, badala ya kupenda mimi nachukia na huzunika, badilike. Lakini la pili, wakati mwingine tuepuke na ubaguzi. Ubaguzi wa aina nyingi. Ninafurahi huyu ni wa ukoo wangu, huyu ni wa kabila langu, huyu dini yangu, huyu chama changu, huyu rafiki yangu. Jema ambalo linahusiana na hawa. Mpango wa Mwenyezi Mungu sio hivyo. Nataka tuone sura na mfano wake katika kila mtu, na hata yale yanayofanikiwa yeye tuone kuwa ni yetu. Lakini la pili pia tuelewe na kujifunza maana ya jirani. Jirani ni kila mtu, kumbe. Jirani ni kila mtu mwenye sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na huyo anahitaji msaada wetu, na sisi pia tunahitaji paswa kuguswa na shida zake, yeye aguswe na shida zetu. Kwa hiyo hili na lenyewe ni muhimu. Tusiruhusu mianya ile inayoweza tuingiza kwenye matatizo au ya wivu. Kwa mfano majungu. Majungu ni msingi wa matatizo fulani, au uchochezi mbaya, au fitina, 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 fitina. Watu wenye fitina na wivu au kwa malengo fulani wanaweza kufanya lolote. Mahali fulani, vipindi vya siasa, uchaguzi, nakumbuka mmoja baada ya kupita ametoa piga debe, ameeleza yale aliyofanya na kadhalika. Mwingine anapita nyuma yake anasema hamna lolote, asiwadanganye. Anasema ameweka lami, kuna lami wapi hapa? Anasema molasses, hii ni molasses, nendeni katazame pale muone, sio kama sio molasses, hata mbuzi wanalamba. Lakini kiukweli ni lami. Hivi ukiweka molasses na lami hapa huwezi kuona tofauti kweli? Lakini kwa sababu tu ni kambi tofauti, basi kamati za fitina zinafanya kazi yake. Hizi ni hatari. Mahali penye ukweli ni ukweli, mahali pa uongo ni uongo. Leo tunahimizwa tushirikishe wenzetu furaha zetu, na sisi pia tushirikiane na hao wenzetu katika huzuni zao, katika huzuni zao, kujali wengine, kuwapenda wengine, kuwapongeza wengine.